Sio tu umeona kampuni kama hii, taasisi au uwekezaji mkubwa kama huu, wamekuja kuwekeza Tanzania na wamefocus wakasema hapana, tunatakiwa tufanye kazi na brand kubwa ya Mwijaku ambao itatuconnect, itatulead kwenye mafanikio yao, mafanikio na ya Tanzania. Hii ni ishara tosha kuwa mimi brand yangu ni international. Sasa ukija kwenye huu michezo kuna watu wanapambana kuchakachua, kufanya ujinga ujinga, kuweza kujiingiza, kujichukulia tuzo ambazo mi kwangu naona ni wahovyo tu, kwa sababu huwezi kuanzisha tuzo usiweke vigezo na masharti kujulikana. Mimi ukiniuliza tuzo bora, labda tuzo ya halali uliochukua ni ile tuzo ya ujenzi. Mimi sina kampuni ya ujenzi. Ukiniambia nikachukua sawa. Na mimi si wale hata kuniweka wamekosea, mimi sijihusishi na vitu vya ujenzi. Walikosea hata kuniweka kule, lakini kone consumer ile ni tuzo yangu, najua wamechakatua. Huwezi kupatana na media alafu hiyo media inakuja inaweka washiriki wake. Yaani media unapatana nao kutoa tuzo alafu inaweka washiriki wake, unategemea nini? Lazima wachakachue. Na tabia ya Mwambino nani asiyejua? Tabia ya Mwambino kamdhulumu Harmonize tuzo zake mpaka Harmonize akasema dunia iache tu, dunia itajua mimi kama najua kuandika au sijui kuandika.
Tunazungumzia Baba Levo.
Ndio nakwambia, nimekutolea mfano tu hivyo. Kwa hiyo yeye yupo chini ya Mwambino. Mwambino tunajua ni mtu wa hovyo. Ni mtu ambaye anaiba, mtu yuko tayari kwenda kuongeza sifuri mbele, kudanganya umma, atashindwa kumwambia huyu mpe tuzo aonekane bora. Mimi ni bora international. Ndio maana umeona hapa nipo kone investment kubwa kama hii ambao nchi na msingi uliowekwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa inaitwa East Africa Commercial and Logistics Center. Maanake unachokiona hapa ukienda China huoni tofauti. Sasa unategemea nini? Mimi ni international. Na madam umesikia hapa I have to go China before Chinese New Year, New Year is it? Yes, on January.
Yes, yes. Yes.
Natakiwa kwenda China kwenda kuwaonyesha Watanzania machimbo, kwenda kuonyesha Watanzania namna gani trading centers zinavyoonekana, alafu wakompare na hapa. The same. Umeona hii picha inakuonyesha jengo lilivyo, muunganiko wa barabara na hapa. The same kwenye manchi ya wenzetu China, wana muunganiko wa vitu kama hivi. Kwa hiyo nakwenda kuwaonyesha. Kwa hiyo huu ni mwaka wa mafanikio, na siku zote mdogo wangu wewe ni Ali wa Bongo 5. Muda mwingine acha kuongea, vitendo vitajibu.
Okay, unahisi haupewi heshima yako kama influencer mara
Baada ya kujua mimi ni tajiri, baada ya kujua tajiri, watu wengi wanatamani kunishusha chini, kwa sababu kuna watu wasanii wakubwa wanahangaika saizi kujenga, wanahangaika na simenti. Kuna mtu anapiga kelele na nyumba anajenga kubwa, yuko kwenye boma. Sasa hivi anaamua kuonyesha nyumba zake za Mburahati. Sasa tukisema nionyeshe nyumba za Mburahati, si nitamaliza mimi, nitafunga mdomo watu. Nenda Morogoro, nyumba nilomjengea mamangu milioni 250. Nyumba iko pale, alafu sijai kuiposti. Umeona siku nimeiposti? Nimempa. Hati imeandikwa Marichu ile. Nimempa mamangu, tulia hapa. My brother from another mother anaitwa Nuba Auto Accessory. Nenda 88 nyumba anaokaa. Nimejenga milioni 300. Huyu shahidi. Anakaa pale, japo tunamtaniaga kwenye familia, una nyumba bati refu kama godown. Of course namtaniaga kwa sababu yeye alivunja bati akaongeza lile refu kwa sababu ya Morogoro upepo. Kwa hiyo hizo zote nimezitengeneza mimi, ni za kwangu. Sasa nikisema nizionyeshe, yaani ndio maana mimi sitaki kuonyesha nyumba mkoani. Nitawaumiza sana. Kwa hiyo lazima wanichukie. Na huu balozi wa leo ndio watachukia zaidi, kwa sababu huu ni muunganiko sasa. Muunganiko kati ya serikali ya Tanzania, muunganiko kati ya serikali ya China, muunganiko kati ya sisi na wao katika biashara, muunganiko wa kuhakikisha tunainua wafanyabiashara wa Tanzania, tunawainua, lakini tunarahisisha upatikanaji wa bidhaa sehemu salama. Hapa ukinunua huwezi kukutana na kibaka. Hapa ukinunua mtu hawezi kupiga ngeta. Hapa unanunua unaingia zako kwenye daladala, unanunua unaingia zako kwenye mwendo kasi, unanunua unaingia zako kwenye gari unaondoka. Unafikiri watakupa mtu mcheza kamari uje ukutangaze? Huwezi. Kwa sababu wewe ni mwizi. Hapa huwezi, hatakiwi. Na ukishakuwa na sifa ya wizi international, huwezi kuchukua dili za international.
na ushahidi wa wizi?
Ushahidi upo. Mpigie Musa wa Marekani atakwambia.
Aliiba nini?
Simu na tablet. Mwingine mwenye swali?
Hiyo ni tuhuma, Mwijaku.
Of course, ni kweli. Musa amempa simu. Huwezi kusema simu imepotea, my number inasoma Aga Khan. Aga Khan ni casino pale pembeni. I was talking to my colleagues over there. Nowadays, once you stole, once I'm going to steal your phone, so it's easy for you to identify where is the location of my phone. So one of my big friends, we were in USA.
Yes.
He took something there. Then he lied in public that I forgot that phone at Istanbul.
But once you take my number, you see the phone is located at Tanzania, Dar es Salaam.
Yeah. Yes, yes.
It's a big liar. So I'm just convincing my colleagues over here. They have to make sure to be smart. Nisiwachoshe ndugu zangu waandishi wa habari. Huu ni mkate wa kwetu sote, tutakula pamoja. Niwashukuru kwanza kwa uvumilivu wenu, lakini la pili nirudi pale pale. Hakuna kitu kizuri kama kusapoti uwekezaji wa ndani. Mheshimiwa Daktari President Rais Samia Suluhu Hassan aliwahi kuzungumza katika speech zake kuwa historia itakufuata, historia yako itakufuata. Alikuwa anamaanisha jambo lolote ukifanya zuri lenye tija na nchi hii, basi litakupa fursa mbeleni kwa Watanzania wenzio. Moja kati ya vitu ambavyo rais alikuwa anapambana ni namna Watanzania watanufaika na uwekezaji, iwe mwekezaji kutoka nje, iwe mwekezaji kutoka ndani. Leo tunakwenda kunufaika sisi Watanzania na uwekezaji huu mkubwa wa East Africa Commercial and Logistics Center, sehemu kubwa ya biashara inayopatikana hapa Ubungo. Hii ni Ubungo, eh? Ubungo, moja kati ya jengo ambalo litaleta tija kwa biashara zote zinazopatikana China zitapatikana hapa. Kwa hiyo Rwanda, Burundi, Kenya, Uganda, sisi wenyewe, there is no need ya watu kwenda China.
Mm-hmm.
There is no need kuhangaika, kwa sababu watu wote watakuja hapa kuja kufanya manunuzi na kununua bidhaa za kila aina zitakazopatikana hapa. Sasa kwa wewe mfanyabiashara, hii ni opportunity kwako. We call it an opportunity. Kwa milioni 1, only 1 million, is it?
Yes, starting from 1 million.
Only 1 million unaweza uka own place hapa na ukaingia kwenye historia ya nchi hii. Hili jengo, it's a miracle kwetu. We were looking something like this.
Mm-hmm.
10 years we were dreaming this. Unfortunately, under Madam President First Lady Samia Suluhu Hassan, Daktari, imefanikiwa ndoto yetu. Tunakwenda kuona uzinduzi mkubwa, sehemu ya biashara kubwa ambao itakupa fursa mfanya biashara kuweza kufanya biashara. Angalia connection ya barabara na connection ya hili jengo. Hapa nyuma utaona connection between kutoka barabarani kuja kwenye jengo lina ku-entertain. Kwa sisi ambao tumesafiri mara nyingi katika mataifa ya wenzetu, haya ndio majengo ya biashara ambayo huwa tunatembea, tunafika, tunapiga picha, tunawavimbia huko nyinyi. Kwa hiyo sasa wafanyabiashara wataweza kuweka biashara zao hapa na sisi wa Tanzania tukanufaika. Unaotoka Njombe, Kazuramimba, wapi, wafanyabiashara wadogo wadogo wanaweza kuja kuchukua hapa jumla, wakaenda kupeleka kwao, wakaenda kufanya biashara. Hii ni center. Tunaposema logistics center, maana yake tunamaanisha. Mimi niwashukuru kwanza kwa Madam Catherine kwa maamuzi ya kuja kuwekeza Tanzania. I'm so proud of you for the big investment you did here in Tanzania.
Thank you.
Lakini pia niseme wa Tanzania tukilinde hichi, tuilinde huu uwekezaji uliowekwa hapa. Mimi nitakuwa balozi hai kuhakikisha kila Mtanzania ambaye anatamani kupata fursa ya kufanya biashara hapa afanye. Na usije ukadanganywa na mtu pembeni, sijui pale bwana kupata eneo milioni 2. No, kuanzia milioni 1, 1 million unapata eneo, unalifanyia decoration, unaweka biashara zako, na hapa patakuwa promoted 24/7. Hii ni opportunity kubwa ndugu zanguni. Wale watu ambao wanahangaika, nataka natamani kufanya biashara huko online, sasa ni wakati wa kuwa na sehemu ya biashara ambayo ni visible, inaonekana. Hiyo ndio tija ambayo tulikuwa tunapiga kelele. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa serikali ya awamu ya sita, Daktari Rais Samia Suluhu Hassan kwa kufungua milango ya uwekezaji mpaka wawekezaji kama hao wanakuja nchini kuwekeza.